Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena ndugu mtazamaji katika tanbihi ya Ramadhani. Katika tanbihi ya leo tungependa kuendelea kuzungumzia juu ya zakatul fitr, zaka ya fitri, ambao tulieleza katika tanbihi iliyopita kuwa ni zaka inayotolewa mwisho wa Ramadhani. Na tuliweza kueleza kuwa hikma yake ni kuwa inamtaharisha ama inamtaharishia yule aliyefunga, mimi na wewe ambao tumefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana na labda maneno ya upuzi ambao tuliyazungumza au labda tuliyasengenya, ikaingia dosari katika saum. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuhratun lisaim, inamsafishia yule mwenye kufunga saumu yake. Na pia tuliona ni tu'matu lilmasakin walfuqara, ni pia ni chakula, ni lisho kwa wale ambao ni mafakiri au maskini, watu ambao hali zao ni ngumu, waweze kupata chakula. Na wakati wake ni mwanzo wa Ramadhani yote, lakini inapendekezwa iwe pale karibu na Eid, na mwisho ni kabla ya kwenda kuswali. Kwa hivyo usicheleweshe fitri. Unataka kutoa zakatul fitri, toa kabla ya kwenda kuswali Eid. Na ndio utaona watu wengi wanatoa kabla ya Eid, ama ile siku ya Eid ama ule usiku. Uwafuate wale ambao inatakiwa kuanzia sasa uanze kuangalia ni kina nani ambao wanastahiki kupewa ile fitri, na ufanye hesabu yako, unaangalia idadi ya watoto wako ambao unawatolea fitri, na pia wake zako ni wangapi, au mtu mwingine yote katika jamaa ambao wanakutegemea wewe. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema chakula ambacho kinatolewa. Ukiangalia utaona hakutaja pesa, ametaja chakula. Swali ambalo watu wengi wanauliza ni je, ninaweza kutoa pesa badala ya kile chakula? Ulama wamekhtalifiana. Baadhi wamesema ni lazima iwe ni chakula. Minhum almalikia wa Shafiia wamesema iwe ni chakula, na iwe ni chakula ambacho kinaliwa katika eneo lile. Kwa hivyo isiwe tu unatoa mujarrad umetoa tu, fikiria ni chakula gani ambacho ni mashuhuri na kinaliwa sana katika ile sehemu ambako unatoa ile zakatul fitr. Sasa je, ninaweza kutoa pesa? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema yule ambaye unampa chakula, labda mimi nampelekea unga, kuna mtu mwingine pia anampelekea unga, mwingine anampelekea mchele, anaweza kuishia mwisho wa siku amepata mchele tu. Huu mchele unahitaji ukipikwa huu wali uwe na kitoweo, unahitaji mafuta, unahitaji vitu vingine. Sasa baadhi ya ulama wakasema inafaa pia kutoa pesa. Tuje katika chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia habari ya saa. Kwa vipimo vyetu leo hii itakuwa ni uzito gani? Itakuwa ni uzito wa kilo 2.5, 2.5 kilograms. Lakini wengine wanasema zidisha kidogo ili kuondoa ile shaka. Kwa hivyo 2.5 hadi 3 kwa mtu mmoja. Kwa hivyo unahesabu kwa kila mtu mmoja unamtolea zakatul fitr iwe ni kilo 2.5, ama unaweza kuzidisha kidogo, ya chakula ambacho kinacholiwa kikavu, vyakula vikavu kama vile maharagwe. Kwa hivyo usipime viazi, iwe ni katika vitu amba nafaka, maharagwe kama vile mchele, mahindi, ngano, zile zabibu kavu pia unaweza kutoa hizo, kwa sababu hizo hata zimetajwa. Maziwa yaliyokaushwa ndio yanaitwa iqti. Ukiangalia katika hadithi imetajwa hivyo na ikaelezwa ni maziwa yaliyokaushwa. Kwa hivyo vyakula vikavu uzito wake we ni kilo 2.5 na zaidi. Na pia baadhi ya ulama wakiwemo al-Ahnaf, na imesemekana hii ni kaulu rajih ambayo inapendekezwa, unaweza pia kutoa pesa, lakini pia wewe tumia akili yako pia. Kuna watu wengine japo ni maskini, ni muhtaji, ukimpa pesa labda hata anaweza kutumia zile pesa kununua vitu ambavyo ni haramu katika Uislamu. Na hili limeonekana katika jamii yetu ya Waislamu. Mtu ni maskini, ni muhtaji, unahesabu pesa ambazo ni sawa na nafaka ama chakula kilo 2.5, unampa anakwenda kununua mogoka, au anakwenda kununua miraa. Kwa hivyo wewe pia angalia yule ambaye unampa. Labda ukimpa pesa, hizo pesa hatanunua chakula, kwa sababu tunajua watu wenye uraibu wana mtihani mkubwa sana. Afadhali alale na njaa, ashinde na njaa, anakwenda kununua uraibu kama vile muguka au miraa, ambacho kitu ni haramu na hakina manufaa na yeye, na hawezi kula na watoto wake, ni yeye peke yake. Kwa hivyo pia tumia akili yako, fanya udadisi kiasi, kisha mwisho angalia, huyu nikimpa pesa atanunua chakula. Au pia unaweza kumnunulia chakula, si ni sadaka, unatoa sadaka yako. Unaweza kumnunulia mchele na pia ukamwongezea na pesa juu yake anunue mboga. Au toa sadakatul fitri, ile nafaka, mchele au unga wa ngano, unga wa mahindi, kisha ongeza sadaka yako, mnunulie mboga, nenda umnunulie nyama, mnunulie samaki, mnunulie dagaa. Yote ni sadaka unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Almuhimu, ile siku ya Eid watu ni wenye kufurahia. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sio mwenye kuamini kabisa, imani haijakamilika ikiwa wewe huwapendei wengine unavyojipendea wewe mwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake amekupa, amekuneemesha, unajipendea nini siku ya Idi? Unajipendea kuvaa vizuri, unajipendea kula vizuri wewe na watoto wako, unajipendea kufurahi. Basi mpendee na ndugu yako. Kwa hivyo kama una uwezo wa kumfanya ndugu yako naye pia afurahie siku ya Idi, hii ni fursa ambayo uko nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutoa zakatul fitr ili kutekeleza jukumu hilo au wajibu huo, na pia tuzidishe kutoa sadaka na pia kuwafurahisha ndugu zetu wengine ambao hawana uwezo na hawana neema kama zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotupa. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Na kwa vile tunakaribia mwisho wa Ramadhani, tungependa kuwatakia ndugu zetu wote Eidul Fitri Mubarak inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima,